Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kurudia bao la pili kwa wanaume. Asilimia kubwa ya wanaume wengi wameshindwa au wanashindwa kurudia bao la pili endapo kama wakishamwaga bao la kwanza. Na ifahamike wazi, bao la kwanza kwa asilimia kubwa huwa wanaume wanawahi kumwaga haraka. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea kwa mwanamke aonekane huyo mwanaume kwamba sio mzuri kitandani. Kwa hiyo ni vizuri ili kuweza kujua kwamba endapo kama utamwaga bao la kwanza, basi kuna namna ya kuweza kufanya ili uweze kurudia bao la pili. Kwa kawaida mwanaume anapomwaga bao la kwanza huwa anakuwa ametumia nguvu nyingi, kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea akachelewa kuweza kusimamisha. Sio kwamba anakuwa na tatizo la nguvu za kiume, la hasha, ni kwamba ni kwa sababu kwa bao la kwanza anakuwa ametumia nguvu nyingi, hali hiyo inapelekea kuchelewa. Kwa hiyo kama unahisi kwamba utachelewa, unaogopa kumkwaza mwenza wako, basi hakikisha unafanya hizi mbinu ambazo nitaweza kukutajia ili iwe njia rahisi ya wewe kumfanya huyo mwanamke au wewe mwenyewe uonekane kama ni mwanaume lijali. Jambo la kwanza, hakikisha unajimwagia maji. Yani baada ya kumwaga bao la kwanza, hakikisha unaenda bafuni unajimwagia maji, aidha kichwani ama unaoga. Hii itakusaidia kuweza kupata nguvu na pia hali hiyo itafanya misuli ya uume iweze kusisimka. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi. Hii ni mbinu mojawapo ya kuweza kurudia bao la pili. Na pia jambo lingine au mbinu ya pili ni kunywa maji ama soda. Endapo kama utakuwa na maji, basi hakikisha unakunywa maji, ama kama una soda hakikisha unakunywa soda. Hali hiyo itakusaidia pia kuweza kufanya misuli ya uume iweze kusisimka kiasi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hilo. Na pia mbinu nyingine, mwambie mwenza wako akupapase. Hakikisha mwenza wako kama upo naye, mwambie akupapase katika sehemu ambazo zina hisia kali. Hali hiyo itapelekea pia uweze kupata hisia taratibu taratibu. Na pia sehemu ya nne, mpapase sehemu nyeti. Yaani hakikisha unampapasa sehemu ambazo zina hisia mwanamke. Jinsi ambavyo utakuwa unampapasa anavyokuwa anahangaika kwa mahaba au kwa hisia, hali hiyo na wewe pia ni rahisi kupata hisia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivi. Na pia jambo lingine, chezea kitumbua na muhogo. Yaani shika uume wako pamoja na kitumbua ama kuma ya mwanamke, anza kuipekecha taratibu kwa kutumia muhogo wako au kutumia uume wako. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka na pia uume wako uweze kusisimka. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi zaidi kuweza kurudia bao la pili baada ya kufanya hizi mbinu ambazo nimeweza kusogezea. Na kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp na namba 0658595219. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utaweza kupata ushauri pamoja na video za kugombana ili mbali uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumwandaa mwenza wako, namna gani ya kuweza kumfurahisha mwenza wako unapokuwa unafanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata.